Sheila Wagesa. Sheila Wagesa huyu ni celebrity mwenye yuko TikTok, ni celebrity mwenye ako na 1000 followers, ni celebrity mwenye anajulikana especially na those TikTokers who are in Kenya. Lakini sasa tatizo lake ama celebrity huyu, kitu ambacho hakupata trending kwenye zile trending za wale people ama wale watu ambao wanafariki ambao kwenye TikTok, ni kwamba huyu alikuwa hafagilii stories za live videos, na hivyo basi alifariki mnamo tarehe 9, alipatikana kitandani kwake ama chumbani mwake amefariki ama ameuliwa with sharp objects zinaonyesha kwamba alikatwa katwa mpaka akapatana na umauti wake ambao nyumba yake ilikuwa iko Athi River. Basi hivyo nimekuletea hizi picha na videos za huyu Sheila, at least umuone ama umjue, kwa sababu watu wengi wanamfahamu na wapo bado watu kadhaa kidogo ambao hawamfahamu. Ni msichana fulani hivi ambaye alikuwa ni mrembo and she is 38 years, ambaye alikuwa ashaolewa na jamaa wake, lakini dalili ama shile vitu ambavyo vinaendelea ama vile investigation iliyofanywa ni dhahiri shahiri ya kwamba ni mtu ama ni msichana aliyeuliwa na bwana yake ambaye walikuwa kuna ugomvi kutoka last year, na hivyo basi juzi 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 tarehe 8 alikuja akapost picha yake ama video yake akiwa kwenye gari, kwa sababu ni mtu ambaye sana sana alikuwa yapenda kupost video zake either akidance ama akiwa ya drive kwenye gari. Hivyo basi alikuja akapost picha yake, afuata post picha yake and less than 12 good hours ama less than a day akapatikana kitandani kwake, damu zikivurujika, ashafariki na bwanake ashakula kona. Inamaanisha kwamba ni msichana ambaye alikuwa na ugomvi na bwanake kupitia kitambo, na hivyo basi bwanake alikuwa akimpiga siku baada ya siku, bado yani alikuwa akimwadhibu kwa kumpiga, na hivyo basi mwisho wa siku ni kama alichoka, aliona kambe kama huyu nampiga na bado hatii adabu. Kwa hivyo suluhisho kwake yeye bwanake ambaye ni mpumbavu akaona kwamba afadhali nimuue ili nisimuone tena, ama ule ujinga anaofanya nisione tena. Hivyo basi akampiga kwa kumkata mavisu mpaka umauti wake ukamfikia. It's so sad guys, very very sad. I wish ungekuwa unajua ule uchungu wa family member akikutoka. Sahii I'm just imagining mother of Sheila, cousins, brothers, sisters, yani siblings, relatives, near family members wa huyu msichana, how do they feel? Kwa sababu ni msichana ambaye alikuwa ana future nzuri, let me say that because ukiangalia si msichana ambaye alikuwa na dramas nyingi, starehe ndo zilikuwa ziko kulingana na zile vitu ambazo ya post kwenye akaunti yake, utajua kabisa ni msichana ambaye alikuwa yapenda starehe sana, lakini mwisho wa siku hatuwezi tukamjaji vibaya. Wengi wanasema kwamba maiti haongelewi vibaya, bila hata kuficha siri ama bila hata kufuatilia huu msemo, lakini sikumuona ama sikuona zile picha zake ama video zake zilikuwa na ubaya wote, isipokuwa labda tuseme tu ni starehe nyingi zilikuwa zimemuongoza. So hatujui bwanake alimuua kwa minajili ya kwamba ni starehe ama amemshika na bwanake mwingine, ama ni kwa sababu ya kuongea na watu kwenye TikTok, ama ni kwa sababu ya kuna sababu nyingi ambazo mwenyewe na Mungu wake ndio yazijua. Sisi letu ni jicho na sisi letu ni kuangalia tu hivi. Of course, yes, my topic was regarding saying that another TikToker ambaye ameuliwa ama another TikToker ambaye ametuacha. Of course is one of those members ambao wanafahamika sana kwa sababu ni mtu ambao kuna watu wengi sana ambao wanamfuatilia kwenye TikTok, na hivyo basi watu wengi wameenda pale kutuma rambirambi zao, na it is what it is, kupita shapita tayari. What can we say? It is what it is. That's what I can say. For me, mimi nitatuma pia salamu zangu za rambirambi kwa wale ambao wanamfahamu vizuri, ama kwa wale relatives, ama kwa wale ambao ni jirani zake, na kwa wale ambao wanamfahamu sana. We do say rest in peace most of you guys. That's what you're going to comment there. I mean, najua na sio Islam tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake yale ambayo alikuwa yatenda hapa duniani. Nitasemaje sasa? Tutasemaje kiukweli? It's so sad. It's sad, very very sad. Ukiangalia a young soul like kama hiyo inapotea tu hivi hivi, alafu ukisikiza unaambiwa ni mme wake ambaye amemuua. So my point hapa ambayo nitaongelelea, kwa sababu for me each and every story ambayo nitaileta kwenu lazima nitabwaga kibwagizo changu kulingana na point of view, mimi mwenyewe nafikiria vipi. Let me say this, eh.
Before mwanaume aje akuue ama before mwanaume aje akumalize kitandani kwako ama kwa nyumba yako ambayo unaishi na yeye, lazima kuna dalili fulani hapa nyuma ambazo wewe kama mwanamke pale ndani ya nyumba utakuwa ushazisoma, ushaziona kabisa na ukajua wazi kabisa hizi dalili ni dalili mbovu. Dalili hizi ni dalili gani? Once huyo mwanaume akianza kukupiga, kama atakuwa nakupiga kwa kupiga kwa kukuadhibu, aidha kwa kupiga mangumi ama kwa kukutishia kisu ama kwa kukuongelesha ukali na kukwambia kwamba siku moja utanitambua wewe, ama siku ya kwamba ama ni mtu ambaye akupigia story ambazo yeye ni mtu ambaye ana vita vita, akienda starehe zake huko na wenzake, marafiki zake, ama akikwambia story za ma ex girlfriend yake, anakuambia alikuwa akiwapiga, utamsoma. Na once ukiona yeye ni mtu ambaye labda ya kusukuma sukuma kwa nyumba, mara ya kusukuma umeteleza, umeanguka, umeenda hospitali, umefungwa bandage, mara umegotwa na nini na nini, vitu kama hivyo, utamsoma. Once ukiona na dalili kama hizo, get away of her, just get rid of him, jipoteze, kwa sababu mwisho wa siku hujui atakuja chukua hatua gani. Anaweza akajifanya amelewa ama amevuta bangi ama akajifanya kwamba he's out of conscious, akakufanya kitendo kibaya, either ufariki ama usave. Lakini once you save, labda umeluzi mkono, umeluzi mguu, akili yako ikorogeka, kama unaweza pigwa chini ukaanguka pia. So before ufike kule ambako kutakufanya labda upoteze maisha yako ama upoteze kiungo chako cha mwili ama akuumize, afadhali urudi ukuwe single mara mbili. Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako ambayo amekuajalia, kuliko ung'ang'anie mapenzi ama ung'ang'anie ndoa ambao wajua kabisa pale hakuna amani. Na before afike kukuua, niko na uhakika 100% lazima utakuwa ushaona dalili. Lakini wengi sana wanawake utasikia wanasema ya kwamba mi navumilia kwa sababu niko na mtoto hapa, ama mimi navumilia kwa sababu nataka hivi na hivi na hivi, ama mimi navumilia, yani kuna sababu ambayo ataitoa pale, of which mimi sioni kama ni sahihi. Ile sahihi ama ile kitu ambayo nafikiria, ukishaona kuna red flag, ukishaona kuna dalili ya kwamba huyu mtu si mtu mzuri, just get rid of that marriage. Usisubirie mpaka aje akutokee ya nyongo ama akutokee kwenye pua ndio uje uambie watu "I wish I knew." Unaweza ukakosa mpaka ile time ya kusema "I wish I knew." Kama huyu Sheila amekosa ile time ya kutuambia ile story ambayo ilikuwa inaendelea, though there's a certain back in 2023 ambao video yake ile trend pia, ambao alikuwa na criticize bibi ya bwanake kumpiga. So it means that ni kitu ambayo ilikuwa inaendelea ama ni kitu ambayo ishaitokea tayari, lakini kwa sababu alikuwa yavumilia na alikuwa yajua itakuja itaisha siku moja, lakini kuisha kwake iliishia yeye kwenda kaburini na bwanake sahii kwenda jela, na labda ataenda jela, atatoka, atakuja toa mke mwingine na maisha yake itasonga, itaendelea. So let's think, let's think before we do things. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.